Naibu sherifu wa Florida alijiuzulu kazi yake baada ya kugonga gari la raia. Uchunguzi wa masuala ya ndani kutoka ofisi ya sheriff ya Lake County uligundua kuwa naibu wa zamani Trisan Macomber alikuwa akitazama video ya ngono kabla ya ajali kutokea. Naibu huyo aligonga gari mapema Novemba mwaka 2024 alipoendesha kuelekea kusini kwenye barabara ya kaunti ya 435. Kamera ya mwili wake ilionyesha airbag ya gurudumu la usukani ilijitokeza baada ya cruiser iliyotolewa na idara yake kugonga nyuma ya gari lingine. Video inaonyesha Macomber akitupa simu ya mkononi kwenye kiti kisha akiinua simu hiyo kabla ya kutoka kwenda kumwangalia dereva mwingine. "Habari mama, uko sawa? Pole sana," alisema naibu huyo kwa dereva mwingine. Kulingana na ripoti ya masuala ya ndani, naibu huyo alimwambia askari msaidizi kwamba breki zilifunga kabla ya kugonga gari lingine ambalo lilisimama kwa ajali ya basi la shule. Uchunguzi baadaye uligundua kuwa Macomber hakusema ukweli kuhusu kile alichokuwa akikiona kwenye simu yake kabla ya mgongano. Ripoti ilihitimisha kwamba Macomber alikiri kutunga uongo kabla ya baadaye kufichua kwamba alikuwa akitazama picha za ngono kwenye simu yake binafsi kabla ya ajali ya gari. Manaibu aligundua kwamba alikiuka sera tatu za ofisi ya sheriff. Aliondoka na ukweli alitumia kifaa cha elektroniki kwa jambo lililokatazwa na inawezekana hakuvaa mkanda wa usalama wakati akiendesha gari, walisema. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.